Kama utakuwa umepita hii barabara ya kuingia stendi ya mawasiliano, yani simu 2000, utaona kuna kipande kidogo kimebaki kama kijakamilika hivi. Je, kimekuwa ni kero kwa wananchi ama imekuwaje? Kwa sababu tumeshuhudia barabara ambayo inaenda mpaka Sinza imekamilika kwenye lami nzuri kabisa, lakini kwa nini hichi kipande hakijakamilika? Ninaye mwananchi na mkazi ambaye anafanya shughuli zake hapa, tusikie yeye kutoka kwake maoni na jinsi ambavyo kuna namna changamoto zote anazipata au kero yoyote kuhusiana na hichi kipande. Brother, mambo?
Poa poa.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Hassani kwa jina maarufu Hansi.
Hansi ni mkazi hapa ama unafanya biashara?
Ya, mimi ni mkazi wa hapa na nafanya biashara maeneo haya.
Biashara gani?
Ya, najishughulisha na uwakala wa mitandao na pia nauza gesi.
Okay. Hii barabara ambayo haijakamilika, hichi kipande, wewe kinakuathiri?
Ya, kinaniathiri. Kwanza kama mfanyabiashara, tuseme kinatusababishia madhara tofauti tofauti kwa sababu kuna vumbi. Of course magari hapa, mvua ikinyesha kunakuwa ni shida, matope, watu wanashindwa kupita kwa miguu. Kwa hiyo unakuta hapa ni changamoto ni nyingi kuhusu usafiri, boda boda wanaanguka. Umeona? Kwa hiyo yeah, of course changamoto ni nyingi.
Lakini ujenzi wa awali wa kujenga upande mmoja ule ulikuwa unauzungumziaje?
Of course serikali imejitahidi, tunatakiwa tuipongeze. Imesaidia, of course imesaidia mpaka pale mradi ulipoishia, sio mbaya, tunashukuru, lakini tulikuwa tunaomba wangeimalizia kwa sababu kipande kilichobakia ni kidogo, sidhani kwamba wanaweza wakashindwa. Ni kipande kidogo na mkandarasi tunamuona anajitahidi, anafanya vitu kwa wakati na yuko faster. Yeah, tulikuwa tunaomba serikali imalizie.
Baada ya kupita hapa mtaani nikasema haitoshi, ngoja niwatafute wahusika ambao wanahusika na mradi huu. Nikagundua kwamba wanaohusika na mradi huu ni DMDP, ambapo nikabisha hodi mpaka ofisini kwao na nikakutana na mratibu wa mradi huu. Amezungumza na kueleza sababu za kufanya wasiweze kumalizia hichi kipande. Kipi ni sababu? Mbona wameweza kujenga kule kote wakaishia hapo? Tunaye mratibu.
Barabara ya mawasiliano ambayo ni barabara inayounganisha ile stendi ya daladala ya mawasiliano na barabara za Sam Nujoma pamoja na barabara ya Shekilango inajengwa na serikali chini ya mradi wa DMDP na inasimamiwa na manispaa ya Kinondoni. Awali barabara ile ilikuwa ijengwe moja kwa moja mpaka barabara iungane na barabara ya Sam Nujoma, lakini kupitia mradi unaojenga interchange pale Ubungo, serikali pamoja na kwa kupitia wataalamu wake waliona ni vyema kile kipande ambacho kimebaki cha mita 250 kutoka barabara ya Sam Nujoma kuja kuunga mpaka ambako mradi wa DMDP ulipoishia kiunganishwe kwenye barabara itakayojengwa kutoka hii stendi ya mabasi ya sasa ya Ubungo kuja mpaka kuunganisha na barabara ya mawasiliano na baadaye kwenda kuunganishwa na barabara ya Sam Nujoma. Kwa hiyo barabara hii ni barabara moja muhimu kwa sababu katika mpango wa serikali mradi huo unasimamiwa na TANROADS na ni barabara itakayojengwa ikihusisha pia barabara njia za BRT. Kwa hiyo magari ya mwendokasi yatakuwepo ambayo yatakuwa yanaanzia hii stendi ya Ubungo kuja kupitia hicho kipande cha mita 250 kuunganisha barabara ya mawasiliano alafu kwenda kuungana na barabara ya Sam Nujoma. Kwa hiyo ningependa tu kusema kwamba wananchi wasifikiri kwamba kile kipande kimeachwa tu. Hapana. Kile kipande kimeachwa makusudi kwa sababu kinakwenda kujengwa katika mfumo tofauti kidogo ukilinganisha na hii upande huu wa pili ambao tumejenga sisi chini ya mradi wa DMDP. Kwa hiyo wawe na subira, na kwa kuwa mkandarasi wa interchange pale Ubungo anaendelea, kwa hiyo kuna kazi ambazo zinaendelea, wa muda sio mrefu barabara ile nayo itatengenezwa na kutakuwa na maunganiko mazuri, na shida inayopatikana sasa hivi ya vumbi na nini baadaye itakuwa haipo tena.